Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi ni Casamaro, the guy of the all time, niko na shemeji Sesi. Sesi, mambo vipi?
Poa.
Tuko poa.
Tuko poa.
Lukamba ni kaka wa taifa. Na sisi tukuita shemeji wa taifa.
Yes, kwa sababu namfuata vile ambavyo mume wangu anavyoelekea au anavyoonekana outside. So kama mnamuita kaka wa taifa, of course mimi pia ni dada wa taifa.
Nice. Nimependa post ambayo ulimpost Imrani ni jana au yesterday I think, kwenye birthday yake. Uliandika no matter what, haijalishi kitu gani, lakini still bado upo kwenye moyo wangu na kupenda mwanangu nini, maneno akawa mengi wish. Kuna wengine walizania kwamba usingeweza kuposti vile.
Imran ni mtoto wangu no matter what, yani haiwezi kubadilika as long as baba yake ni mume wangu, so obvious ni mtoto wangu. So ambao hawakutegemea, I have nothing to say, but yani itaendelea kuwa hivyo kwa sababu nakumbuka hata last year niliposti ikaenda tofauti kwa upande wa pili, lakini still ilikuja ikaeleweka na maisha mengine yakaendelea.
When na show kuna kipindi fulani tunaona mko pamoja, I think Imran alikuwa anaumwa, ulienda naye hospitali na nini. Are you okay nowadays? Pia mnawasiliana
Yeah, we good, and tonight nimemwalika atakuwepo kwenye.
hapa show mimi?
Yeah, amechelewa kuja, angetakiwa awepo sasa hivi kwenye place. Amechelewa kwa sababu jana walikuwa wanasherehekea birthday party ya mtoto na sisi hatukuwepo nyumbani, kwa ikabidi tulale maeneo ya huku mjini kwa sababu ya kukamilisha ile swala mapema kwa on time. So yeye kwa sababu alikuwa anajumuika na mtoto kusherehekea birthday party, wamelala late na ndio maana hajaweza kufika this morning, but yeah, she'll be here tonight. Na mtoto.
Na mtoto wenu, pengine may you take your phone and call her bana, hey, what's up, how are you? Unakuja, I want this, I want that.
Guys, where's my phone? Joshua. Joshua, can I have my phone please? Yeah. Sasa
Mpigie show mimi tusikie kwamba unamwalika aje.
hey.
No, lazima tujue kwamba
Okay, so nampigia lakini sitomwambia kama nipo.
okay, sawa, mwalike show mimi aje hapo.
Tuambia hey, what's up, where are you?
Sema Sesi shemeji yetu mzungu sana.
Life is too short.
Sio shida zako hizo.
Sio shida zangu tuna.
Hauna mbambamba. Hebu mpigie tumsikie.
Okay.
Sawa, tumpigie, eka loudspeaker tumsikie show.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Mimi.
Hello.
Halo.
Maimrani, mambo?
Poa, vipi?
Safi, yani mpaka tumemaliza place hamjafika.
Ah, jana tumechelewa kulala, yani tumerudi tumechoka, yani Imrani kacheza kachoka, tumerudi tumelala, tumechelewa kuamka.
Poleni, basi tunawasubiria usiku, msikose please. Gari wafuate saa ngapi?
Kwani inaanza saa ngapi?
Event inaanza saa 3 lakini mtakuwa mfike before. Si unajua tena nyie ndo wageni rasmi.
Ah, hamna shida.
Aya, poa, asubuhi, mchana mwema.
Ah, ah, poa.
Aya. Just
Eh, bwana, kumbe na show mko poa.
yeah, we good guys, life is too short. Yani Shu mzungu pia watu hawajui. Shu mzungu sana, mzungu tena, mi pia mzungu sana, mzungu tena. Kwa hiyo we boom.
Okay.
Yeah.
Bwana, ile post ambayo aliposti Lukamba yuko na Dr. Almasi Salama alicomment pale moto moto. Kuna watu walizania anarudi WCB Wasafi kumshuti Diamond na kukava coverage zote za msanii Diamond. We pia ulikuwa unahisi hivyo?
Kwani Lukamba katoka Wasafi?
Hatumuone akifanya kazi na Diamond tena kama zamani.
Kwa kweli kiupande huo sijajua kama watu walihisi amerudi Wasafi kwa sababu hajawahi kutangaza ametoka Wasafi. So sijui kwa nini watu walihisi hivyo. But ile teaser mimi haikuni surprise sababu mimi ndo nilikuwa driver wa ile Land Rover.
Kwa chama siara bwana.
Of course, I always support my man. So yeah, mimi haikuwa surprise na nilijua kabisa what's going on.
Kabisa.
Yeah.
Wanasema Lukamba kusimama kufanya kazi na Diamond, kuna baadhi ya watu walikuwa kama wanamsnitch Lukamba kupeleka maneno, hawakutaka Lukamba kuendelea. Kulikuwa kuna baadhi ya maneno ambayo Diamond alikuwa anapelekewa ili Lukamba aweze kusimamishwa. Ukweli uko vipi?
Ah, hilo kidogo liko deep. Unajua mimi mambo yake ya ofisini, I mean upande wa Wasafi sifuatiliagi sana na watu wengi mimi naongea nao tukikutana and that's it. So sijajua kiundani zaidi na mimi hajawahi kuniambia hicho kitu. Labda yeye kama labda anajua hajawahi kuniambia, then I don't know. I don't know what to say, but all in all, yeye na Wasafi wako good. Na tonight there's so many people from Wasafi watakuja kuonyesha kwamba I mean wako pamoja, Mama Dangote, kina Esma, Koshamte wote watakuwepo hapo.
Na wameconfirm kwamba atakuja.
Of course, na wamepiga simu kabisa, wanasema wanataka kumwagilia moyo.
Moyo lazima umwagilie, Mama Dangote amwagilie moyo.
Yeah, nasimamia hilo swala. Namjua Esma, namjua vizuri.
Okay, nice. Vizuri. Familia ya Diamond Platnumz, wasanii wanaonekana wapo karibu sana na Lukamba, familia ambayo ni bloodlines, lakini wafanyakazi baadhi wa Diamond kama wako sawa na Lukamba. Iko kitu umekiona?
I'm not sure.
Lakini huoni kama kuna baadhi ya watu kama wamejaribu kumpunguza Lukamba baada ya Lukamba labda kuamua kusimama kufanya kazi peke yake, tuone Lutani kama zamani.
Umempunguza?
Tunaona tena kina Romy Johnson akicomment nini na nini nini na vile.
Oh my God. Romy na Lukamba wako karibu sana and na leo angekuwepo sema hayupo around, hayupo mkoani. Lakini Mrs. Romy atakuwepo. I think Romy, I mean Lukamba na watu wa Wasafi, I mean na wafanyakazi wa Wasafi wameishi kama family and kama wamempunguza it's not good. But mimi hicho kitu sijakiona kwa sababu nasikia most of the times akiongea na simu na marafiki zake, kwa sababu Lukamba alivyokuwa Wasafi au kipindi anafanya kazi like ana base kufanya kazi za yeye I mean, na Diamond, familia yake ilikuwa ni yeye na Wasafi, Wasafi nyumbani, Wasafi nyumbani. Kwa hata watu wake, I mean, marafiki zake ambao wamewaweka karibu sana ni watu from Wasafi, na hicho kitu mimi sijakiona cause hata leo yenyewe katoka kuongea na watu wafanyakazi baadhi ya Wasafi, so yeah.
Mara mwisho kusikia simu ya Lukamba na Diamond ilikuwa lini?
Mara mwisho, okay, sio watu ambao wanaongea kwenye simu, ni watu ambao wana chat. Mara mwisho kuchat ni, I'm being honest, 2 days ago. Yes. Yeah, kuna kitu Lukamba alimtumia Diamond, Diamond akamtumia voice note, just like that. Yaani huwezi amini ni kaka na mdogo mtu wanapendana sana.
You wish kumwona Lukamba tena akimshuti Diamond kwenye jukwaa?
Of course, of course, of course, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye amemfikisha Lukamba hapa mpaka sisi wote tunamjua, au mpaka nyie mnakuwa hapa ni kwa sababu ya brand ya Diamond Platnumz. So natamani leo, kesho na hata milele aendelee kumshuti Diamond kwa sababu
So, tunaziona katika mitandao nowadays, pengine tulizania kukuona ungemkacha Lukamba kwa sababu umejua na Lukamba, Lukamba akifanya kazi kwa Diamond.
hivi nyie siwezi kumwacha huyu mwanaume jamani. Nitampata wapi mwingine kama huyu? Nitampata wapi mwanaume handsome kama Lukamba? Siwezi kumwacha. Na mimi nimemjua kupitia Wasafi. Baada ya hapo nikamjua sasa who is Lukamba apart na Wasafi, na nikampenda Lukamba ambaye Ashraf Haji Lukamba. Yes, Lukawisi. So just like that.
Hebu ngoja mimi nirudi nyuma kidogo. Nyimbo ya Harmonize Dully Sykes Nikomeshe. Nilikuona hivi ndio pale mlijuana na Lukamba eh? Kwenye Nikomeshe nikakuona pale.
No, mimi na Lukamba tumejuana, tulijuana, I mean, okay, like tulikuwa tumejuana before lakini hatukuwa kuwa na mazoea ya karibu, na alikuwa ananisumbua sana DM muda ambao mimi nilikuwa kikazi nje, lakini tulipokuja sasa kuzoeana, like kujuana ya ganga nganga ni Kigoma miaka 10 ya Diamond, ilikuwa miaka 10, right? Yeah. Ile safari sasa ndo ikatukutanisha na ikasababisha mpaka mimi kuwepo hapa leo.
Tukajua ni kitambo kidogo. Sawa, mimi napiga story za kutosha. Ongea na zungumza na watu kuhusu hii siku ya leo.
What I want to tell Tanzanians, I'm so happy today. Like, I feel so proud kama mwanamke ambaye nasababisha asilimia kadhaa kumfanya Lukamba awe hapa hapa alipo. Na nataka kumpongeza, hichi ni kitu kikubwa sana. Yani amenionyesha kwamba anaweza kutimiza ndoto ambazo kila siku anatamani kutimiza. And watu waendelee jamani kumsupport Lukamba, kampuni yake Magix Media ndo kwanza tunaizindua leo. Watashughulika na mambo ya harusi, documentary, photoshoot, video music, what else? Kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya production na vitu vyenu mtapata on time. Mnamjua Lukamba anavyofanya kazi. So ninachoomba kikubwa siku ya leo waendelee kumsupport sana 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 kama walivyokuwa wanamsupport before. And that's it. Thank you.
Bongo Trendy TV.